Karibu sana mtumishi wa Mungu. This is Thanksgiving and Praise part 5. Tunamtukuza Bwana aliyetuleta mahali hapa. Tuko hapa leo hii kulitukuza jina lake, tuko hapa kulisikiliza neno lake, tuko hapa kumshukuru yeye Mungu. Kumbuka neno la Mungu linasema wacha Mungu walipokaa duniani wakizungumza, Mungu aliyeko mbinguni anasikia na anasikiliza, na vitabu vya ukumbusho vinaandikwa kwa ajili ya hao waliokaa chini na kulitafakari jina lake. Hiyo ni Malaki sura ya 3 mstari wa 16. Kwa hiyo ndugu mtumishi, haupotezi muda, oradha kitu unachokifanya hapa una invest muda wako. Kwa hiyo karibu sana, sikiliza neno la Mungu, sikiliza Mungu jinsi anavyoachilia ufunuo kupitia neno lake. Na leo hii tunaenda kwenye part 5 ya series zetu, na ambayo nilisema itakuwa ni ya mwisho, lakini tutaendelea kama Roho wa Bwana atakavyoendelea kutuongoza, tutatoa series nyingine. Usijali kabisa mtumishi, this is the tunasema last but not least, yeah. Kwa hiyo karibu sana tunapoendelea na series hii, na leo tutaangalia dimension nyingine ya mystery iliyoko behind ya kumshukuru na kumsifu Mungu. So leo tutaongozwa na lile neno linalotoka kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 15. Inasema na sasa let's read, let's read, let's read. Waebrania 13:15. Inasema basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. That means unapomshukuru Mungu lazima uhakikishe kwamba mdomo wako unahusika, tunda la midomo, you have to speak it. Na ukiangalia hapa kwenye hii verse, ukienda kwenye Hebrew Bible utaona wametumia maneno mawili. Kwanza kabisa wametumia charizomai, maana yake ni grace, tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, lakini utaona neno lililotumika hapa ni homologeomai, ambao ni to confess. Umeona, to confess, you have to speak with your mouth, you have to speak it, you have to speak it. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, unapomshukuru Mungu si kusema mimi namshukuru Mungu kimya kimya. You have to speak it mtumishi, you have to speak. So tutaangalia kwamba ni kwa nini inatulazimu kufanya haya, kwa sababu kwanza tunapomshukuru Mungu tunarudisha utukufu kwa Mungu. We give glory to God. Tunapomshukuru Mungu tunarudisha utukufu kwa Mungu, tunampa Mungu utukufu wake anaostahili. Unakumbuka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu Bwana wenu. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni tunafanya hivi, tunampa Mungu utukufu. Lakini pia ukiangalia ile Zaburi ya 50 mstari wa 15, let's read Zaburi ya 50 mstari wa 15, anasema ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu we give back glory to God, we give back glory to God. Ukaniite siku ya mateso nami nitakuokoa nawe utanitukuza. So that's what we are doing. Lakini pia tunakumbuka wale wakoma ambao waliponywa na Yesu, wale wakoma 10. Ukienda kwenye Luka sura ya 17 ule mstari wa 18 anasema, je, hawakuponywa wote? Mbona hawajarudi isipokuwa mgeni huyu? Umeona why? Kwa sababu Mungu, kumbe Yesu alikuwa anasubiria warudi kusema asante. So tunaposema asante au tunapomshukuru Mungu, we give back glory to God, we give back glory to God. Lakini pia mtumishi wa Mungu, kitu namba 2 ambacho ni kwa nini lazima tushukuru na lazima tu involve our mouth, lazima tuachilie ile tunda la midomo yetu. It's a command, it's a command, it's a command, it's a command. Kivipi? Utaangalia sasa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Bwana wetu. Kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo Mungu anategemea kwamba tuwe watu wa shukrani, tuwe watu ambao, na pale amesema shukuruni kwa kila jambo, liwe jema liwe baya, give thanks to God. Penda kuwa na tabia, na one of the cure ya kulalamika ni through giving thanksgiving, ni kwa kutoa shukrani kwa Mungu. Kwa unapotoa shukrani kwa Mungu unakuwa kama umetibu ule ugonjwa wa kulalamika. Why? Kulalamika ni ugonjwa. Ukienda kusoma kitabu cha Numbers chapter 14, Numbers, Hesabu sura ya 14, utaona kwamba Mungu alikuwa anachukia sana wanavyolalamika, wanalalamika, wanalalamika, na utaona adhabu walizopewa pale. Umeona, mpaka akafika mara akasema hilo walilolisema masikioni mwangu hakika yao nitalifanya hilo hilo. So lakini pia Wakorintho wa kwanza 10:10 anasema msije mkanung'unika mkaharibiwa na mharibu. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10. Sasa msije mkanung'unika mkaharibiwa na mharibu au mharabu. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mharabu au mharibu kinasubiriaga tu watu wanaonung'unika. Anasema kama vile wana wa Israeli walivyonung'unika, walivyolalamika kule jangwani, wakatumiwa nyoka za moto. Umeona nyoka za moto. Kwa hiyo acha kuwa na tabia ya kulalamika, mtumishi wa Mungu, or rather kuwa ni mtu wa shukrani. Sasa shukuruni kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo it's a command, it's a command, it's a command. Na why do we say it's a command? Lakini pia tunakumbuka kwenye ile Zaburi ya 100 mstari wa 4 anasema ingieni langoni mwangu kwa kushukuru, nywani mwangu kwa kusifu, mshukuruni lihimidini jina lake, mshukuruni lihimidini jina lake. Kwa hiyo ingieni malangoni mwangu kwa kushukuru, nywani mwangu kwa kusifu. So tengeneza habit, tengeneza, cultivate that habit of giving thanks to God. Lakini namba tatu, reason nyingine, na huwa napenda kusimplify mambo, sitaki uchoke. Reason nyingine ya tatu, and I can say that's one the last, hiyo ndio ya mwisho. Reason nyingine ya tatu kwa nini tunashukuru, there is a dangerous consequence ya kuto kushukuru. Kuna consequence ambayo ni mbaya sana, kuna madhara mabaya sana yanaweza kukupata kwa sababu ya kushindwa kumshukuru Mungu. Ukiangalia ile Zaburi ya 50 ule mstari wa 23 na wa 24, let me read for you. Zaburi, of course, Zaburi ya 50 ule mstari wa 23 na wa 22, 23. Zaburi ya 50, yes. Anasema yafahamuni hayo, mstari wa 22 naanzia. Anasema yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Unaona, yafahamuni haya nyinyi mnaomsahau Mungu, mnaosahau kwamba Mungu ndo anayotenda hivi vitu kwenye maisha yenu. Unaona umepata jambo jema, unaona kuna kitu kizuri kimekuja kwenye maisha yako, unaona kuna vitu vimetokea kwenye maisha yako, unamsahau, unamsahau. Sasa yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Anasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Na nimekuonyesha moja ya dhabihu nini? Tunda la midomo yenu, Waibrania 13:15. Sasa naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wangu. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Sasa yafahamuni hayo nisije. Sasa yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni. Na hata ukiangalia ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati au Kumbukumbu la Sheria sura ya 8 ule mstari wa 11 anasema jilinde usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Jilinde usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kuna dangerous consequences ambazo mtu anaweza akazipata kwa sababu tu ya kusahau, kwa sababu tu ya kusahau kutoa shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, I hope umepata kitu leo tena, umepata kitu kwamba namba moja, Thanksgiving brings glory to God, inaleta utukufu kwa Mungu. Umeona kwamba watu wanapomshukuru Mungu wanampa Mungu utukufu wake. Kumbuka utukufu wa wanadamu nobody can contain it. Zaburi ya 115. Hakuna Bwana kututukuza, usitutukuze sisi, bali litukuze jina lako kwa ajili ya utakatifu wako. Umeona? Yes. Lakini kitu kingine namba mbili, it's a command, ni lazima, it's a prerequisite, ni lazima umshukuru Mungu, sio ombi, ni lazima Mungu, yani kila siku we have a reason to give thanks to God. Kila siku tuna sababu ya kumpa Mungu shukrani, kila siku, kila siku. Na ndio maana the whole summary of kitabu cha Zaburi anasema kila mwenye pumzi na afanyaje? Na amsifu Bwana. Sio kila mwenye gari, sio kila mwenye nyumba, sio kila mwenye mtoto, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. So as long as you are breathing, then you have to praise God. You have to praise God for the mighty deed alizozifanya. Hata kwa kukupa tu pumzi, you have to praise God. Na hata ukiangalia kwenye Biblia huku utamuona kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza ya pili, utamuona Hana. Hana before hajapata mtoto, ni kwa nini alikuwa analalamika kwamba kwani mimi sistahili kuwa mtoto? Je, ni Penina tu ndo anatakiwa awe na mtoto? Alikuwa analalamika, anaanza kushift blame, kitu kibaya sana hicho. Na unaona wakati wote ananungunika, hakupata mtoto. Siku ambayo ameamua kwenda mbele za Mungu na kusubmit kwamba Bwana, huyu utakayenipa namrudisha, automatic pregnant ikaja. Bwana, umeona? Kwa hiyo ikaja, na baada ya hapo alivyofanya kile alichokifanya, Mungu akampa watoto wengine hawa tano. Umeona? So Kuna uzuri sana wa kumshukuru Mungu, kuna uzuri sana wa kumshukuru Mungu. Ya, wimbo ule wa kwenye Tenzi za Rohoni umenijia hapo, Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota ngurumo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Ndugu yangu, unatakiwa ujitengenezee habit ya kumshukuru, yani praise iwe ina overflow ndani yako, iwe ni kitu ambacho kina overflow. Umekaa tu hivi unashangaa wimbo ume caught up in the spirit, pa unakuja wimbo pa unaanza unaachia, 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 unaachia melody, unaachia, unaachia, sio mpaka eti yani sasa hivi utashangaa sana, unaingia kanisani watu wana praise, mtu amekaa kimya. Wakati wanampa mic, shika sasa uongoze praise, anaanza Bwana sijui nini, hadi analia, machozi yanamtoka na nini na nini. Acha uigizaji huo, ni uigizaji. Praise inatakiwa overflow ndani yako all the time, all the time. Yani sio umekaa tu umetulia unasubiria upewe mic ndio uanze kuflow. No, praise inatakiwa ndani yako muda wote, muda wote, mtumishi wa Mungu. Na ndio maana utaona sasa hivi watu wengi wanasema masuala ya kuact. Sasa nisiongelee vitu vinavyoendelea huko, but let's focus on our discussion kwamba kumshukuru Mungu ina involve tunda la midomo yetu. Kwa hiyo hata kama huwezi kuimba, read, read, make sure unamwambia kwamba Mungu ninakushukuru, thank you so much Jesus. Unafungua pale Zaburi, unafungua tu Zaburi pa, ukifungua tu Zaburi unasoma pale unachokiona. Umeona, unasoma e Mungu moyo wangu uthabiti, nitaimba nitaimba Zaburi, naam kwa utukufu wangu. Ni Zaburi ya 108. Kwa hiyo yani, e Mungu moyo wangu uthabiti, nitaimba, sio utanipa uwezo, nitaimba mimi. Ni maamuzi, it's your decision, ni maamuzi kumshukuru Mungu, it's a choice, it's a choice. Niliwaambia kwenye ile Zaburi ya 34 anasema nitamhimidi Bwana kila wakati. That is a choice, yani hiyo nimeamua mimi. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Mbona katika Bwana wewe unajisifu kwenye nini? Kuna watu katika magari wanajisifu, kuna wengine katika nyumba wanajisifu, lakini sisi katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Kwa nini? Kuna university inaitwa University of Humbleness, wanyenyekevu wakasikie. Kwa hiyo watu wanaoweza kusikia anyway, nisigo deeper sana hapo, lakini iko hivyo kwamba you should choose, yani lazima uamue kwamba unakaa chini una choose deliberate kabisa kwamba mimi from today nimeamua kwamba nitamshukuru Mungu from today with my eyes, with everything in me, nimeamua ya kwamba nitamshukuru Mungu no matter what. Ndio maana sasa nitamuhimidi Bwana kila wakati, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu. Katika Bwana nafsi ya itajisifu, itajisifu. Nyenyekevu wasikie wafurahi, mtukuzeni Bwana Aba na Baba pamoja na metoli adhimi. Sasa hiyo hapo uko kanisani sasa. Sio lazima uwe kanisani tu, mtumishi wa Mungu, unaweza ukawa unatembea, mtu ashangaa nini unachodansi. Unamfurahia Mungu. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. See you on the next series. Shalom watu wa Mungu.